Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Aunty Ezekiel pamoja na mwanaume wa WOLPER ambaye ni Rich Mitindo. Tunafahamu skendo ambazo zilikuwepo ni kwamba Aunty Ezekiel pamoja na WOLPER hawapatani. Na tuliweza kuona kule kwenye ile uzinduzi wa movie ya kwake Irene Uwoya, jinsi ambavyo WOLPER pamoja na Aunty Ezekiel walivyokuwa, watu wakaanza kuwauliza kwamba je, ni kweli mna bifu na nini? Wenyewe wakawa wanasema hata sisi tunashangaa jamani, lakini watu walikuwa wanasema kwamba Aunty Ezekiel pamoja na WOLPER hawapatani ni kwa sababu WOLPER anatoka na Kusa wa Aunty Ezekiel. Unaona bwana, WOLPER anatoka na Kusa wa Aunty Ezekiel. Kipindi ambapo kuna skendo ya kwamba WOLPER amegombana na mwanaume wake, kulitokea na skendo kwamba WOLPER anatoka na mwanaume wa Aunty Ezekiel ambaye ni Kusa. Sasa baadaye tena ikaja kuonekana Aunty Ezekiel ana mazoea sana na Rich Mitindo, mwanaume wa WOLPER. Kwa hiyo ni kama vile watu wakasema kuwa Aunty Ezekiel anataka kulipiza kisasi kwa WOLPER kwa kutembea na mwanaume wake ambaye ni Rich Mitindo. Inapata vizuri eh? Sasa hapa bwana, watu wamefuatilia na kugundua kuwa Aunty Ezekiel kila posti ya Rich Mitindo lazima Aunty Ezekiel aweke comment yake, na comment haandike maneno bali ni tu emoji twa love tu. Kuna posti hapa zimetolewa mfano kama 4-5 hivi. Ya kwanza ni hii ambayo Rich Mitindo aliweza kuposti na kusema kwamba true friends are like stars. You can only recognize them when it's dark around you. Unaona bwana. Alafu hapa Aunty Ezekiel akaja akaweka emoji ya love. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni hii ambayo alisema heri ya kuzaliwa mke wangu. Anasema mimi nakuombea kila kukicha, uzidi kuitunza na kuipenda familia yetu. Naomba ufahamu kuwa najivunia sana kuwa na wewe. Aunty Ezekiel akaja akaweka tu emoji tu love kama tutatu. Kuna hii anasema kwamba happy anniversary my beautiful gorgeous pretty wife. Anasema kwamba hata siwezi kuimagine maisha yangu bila wewe. Najivunia sana wewe, ni zaidi ya zawadi kwangu. Aunty Ezekiel akaja kuweka emoji ya malavu matatu. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo ni mfululizo wa posti ambazo Rich Mitindo alikuwa anaziposti, then Aunty Ezekiel anajitokeza na kuweka emoji za love. Unaona bwana. Sasa baada ya pale watu wengi wameanza kumshambulia kwamba why kila posti ya Rich Mitindo Aunty Ezekiel anaweka emoji ya love alafu andike chochote kile. Pia akaja akasema kwamba ni kweli anamzoeaje shemeji hivyo jamani, WOLPER kitamkuta cha tunda na Whozu. Pia akaja akasema jamani, Rich Mitindo anamuita Aunty Ezekiel mama, lakini kwa sababu kwamba mama alimzaa, mbona kama ni mama hakwenda harusi, mbona kama ni mama hakwenda harusini? Mama Bongo namjua Aunty Ezekiel, kwamba mama Bongo unamjua Aunty Ezekiel wewe? Anasema bado tuna maumivu ya tunda. Yakaja akasema kwamba umejibu kwa uchungu mai wangu, mpaka kuandika umekosea kosea why? By the way, huyu hapa anasema kwamba Aunty Ezekiel kuitwa mama na Rich Mitindo sio kitu. Kama ni mama kweli mbona hata kwenye harusi hakwenda? Yakaja akasema kwamba alifanyaje anti, ila anapenda dudu anti, kila mwanaume ni wake. Yakaja akasema naona hataki undugu usiokuwa wa damu. Yakaja akasema pia kwamba hamjui Aunty Ezekiel ni jini kashikashi. Yakaja akasema mai wangu, anasema nenda kamuulize Ruby. Yakaja akasema ududu ni mwingi. Yakaja akasema kwamba kile kiti cha Farao alichokiacha apewe Juma Lokole. Yakaja akasema mtu asilinde mali yake jamani, anasema mnaanza maneno. Yakaja akasema kumbe Rich ni mali ya Aunty Ezekiel, mbona mimi nilikuwa sijui jamani. Yakaja akasema shida hajibu comment za mkewe, anajibu comment za Aunty Ezekiel. Unadhani kuna mapenzi hapo? Kwamba bwana Rich Mitindo hajibu comment za mkewe, Ila anajibu comment za Aunty Ezekiel. Yakaja akasema ndio maana sina rafiki katika maisha yangu. Rest in peace mama. Nimebaki na washikaji wawili tu, baba na mwanangu. Mungu awatunze. Naona bwana. So huyu hapa anasema ndio maana hana rafiki katika maisha yake. Rafiki wa kweli alikuwa ni mama yake tu. So anasema kwa sasa hivi hayupo, hana washikaji, hana washikaji. Amebakiza washikaji wawili tu, babake na mwanae. Kwa sasa kwamba shida uaminifu ni zero. WOLPER kakaa, kwamba WOLPER kaa chonjo. Anasema kwamba usije kutulilia hapa. Tutakupiga sababu tumeshakwambia. Yakaja akasema kwamba kwani hamjuagi ni mwizi wa waume za watu Aunty Ezekiel. Yakaja akasema nimekumbuka kilichomkuta Whozu na Tunda. Anasema usicheze na Bongo Movie wewe. Yakaja akasema kweli kabisa Tunda si ndo alimwacha Whozu. Kwa sababu kwamba huyu Aunty Ezekiel kazidi. Kila posti ya Rich Mitindo anaweka makopa ya nini sasa? Anamweka ya, kwa nini asimwekee Kusa? Achelewe kumuibia mwanume mwenzie. Yakaja akasema kwamba kwa nini na yeye vikopa, kwa nini na yeye vikoba vyekundu jamani? Yakaja akasema ndo vizuri mwaya, vina mahaba fulani hivi mwaya. Yakaja akasema ugombanishi tu. Sasa mtu asikomenti kwa shemeji yake. Yakaja akasema ila ukweli apunguze shobo hata kama ni shem. Yakaja akasema tumetoka mbali, tumemfuata DJ. Kwa sababu kwamba haya makopa si akamwekee Kusa jamani. Sasa ana tumaje kopa kwa mume wa mtu? Yakaja akasema lakini za ndani kabisa Aunty Ezekiel ajamzaa Rich Mitindo. Anasema kwamba lolote linaweza likatokea, tusiombee, lakini anasema kwamba hii dunia bwana ina watu wengi sana wa ajabu. Yakaja akasema kwa nini akakomenti makopa kopa? Anasema hatutaki, siku hizi hakuna undugu, asije akampitia.